Vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa mbele yetu bwana hapa ni Mama Salama. Tunapiga naye story kidogo, maana yake tunajua mbele yake kuna shughuli kubwa sana ya ndoa ya mwanae Salama na Juma. Mama Salama, vipi hali yako bwana?
Safi.
Vipi issue bwana?
Poa.
Maisha yanaendaje sasa?
Maisha yako vizuri tu.
Hivi mama, wewe unajisikiaje ukiona mwanao anapata mume, mtoto wako hakika anapata mume? Kuna furaha gani na nyewe mnakuwa mnaipata?
Kiukweli nina amani tele na furaha tele. Na ndio maana najipanga taratibu. Hiyo siku ya hilo jambo lake sijui itakuwaje.
Wanasema ukiona mama anacheza sana kwenye shughuli ya mwanae, mwanae anapoolewa pale, jua bwana umeoa bomu hapo.
Ah, hujaoa bomu, utaoaje bomu? Na kucheza kuna design mbili. Kucheza ni furaha iliyopitiliza, labda mwanangu aliaso sana, au kucheza ni katika furaha tu, bwana, lile jambo la heri. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe analitoleaga, analiachiaga liwe huru.
Unajua bwana, vile unaona mama mkwe amefurahi sana, unapata wasiwasi. Huyu mke kweli, mbona mama mkwe anafurahi sana, naona kama anaachia mzigo.
Kwa kweli nina raha sana kutokana na mimi ni mzazi na jambo linaloenda kumtokea mwanangu ni kubwa, wala sitajali watu wanasema nini wala watafanya nini. Na unavyoniona hapa shughuli ya mwanangu nishaenda kuifunga mimi. Kwani kwa hiyo siku itakuwa pambe mpaka pambe tena.
Tujiandae na nini pale Maswamta Chuda ni Magonga Maswamta, kuna Maswamta gani sasa hapo kwa?
Kuhusu maswamta sokombiso. Yaani kuna mambo mbalimbali. Kutoka kuna rojo la kuku, kuna kuku walokaangwa, kuna yani sio ni maana na vyakula vingi hadi biriani ndani. Sababu Odo Mwarabu yuko.
We. Anapika eh.
Yaani vibaya mno.
Kwenye shughuli wewe vitu gani wewe unapenda visikosekane hapo ili tunapokuja na sisi tunajua kabisa Mama Salama huwa anapenda hivi vitu viwepo vitakuwa.
Bwana kuku. Nini wewe shughuli yako sijala kuku mimi naona kabisa ile langu ijaenda kihalali. Kwa kweli.
Hata kama umaskini lakini kula lazima tule.
Ah, lazima kujenga kupo, kukosa kuna Mungu.
Unajua budget.
Haina bajeti hiyo. Kula lazima watu wale. Piga ua garagaza. Kwenye jambo lako lazima watu wale.
Wapishi umewaandaa wapishi wa kueleweka.
Na wapishi kutoka sehemu mbalimbali. Nadhani mnanijua sina jambo dogo mimi.
Nani anasimamia show pale jikoni kitengo gani?
Kitengo hicho atasimamia na ndugu yangu mmoja hivi atasimamia vizuri tu.
Nani?
Na kwenye kipengele hicho yuko vizuri tu.
Nani huyo?
Ah, wapo watu nafikiri mimi nina maudugu mmoja basi, nina maudugu mpaka naumwa.
We. Mama Khadija amealikwa?
Hata alikuwa na nani yule kifurukobe? Yule atakaja yule atakuwa msimamia kucha.
We.
Alafu kwenye shughuli ataganda kaka kakutwa na uchawi.
We.
Yaani atajisimamisha pembeni afaa kutukutiwa na roho.
Sijaona kwanza kiongelea ili hata siku moja ile la kwamba mwanae katoka afu mwanao anaingia.
Marija sasa hivi habari za mwanae naona haziwazi sana. Marija sasa hivi sikaamua kudanga tu, yeye anadanga na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hata mambo ya mwanae naona hana hata muda nayo.
Sawa.
Kabisa yuko bize.
Khadija mwenyewe basi mwalike hata yeye aje kidogo achangamshe pale shughuli.
Ah, anyimwi mtu, ila tunaogopa sijakapigwa shoti. Pale anyimwi mtu.
Kwamba na nyinyi mmeenda kufunga vitu pale.
Awe lazima jambo kama hilo ni jambo la heri. Mwenyezi Mungu anapoweka vile vitu na maana vitu tayari vile ni vya heri. Ibapo watu wenye usda wanaumia, wanakosa amani kutokana na hiyo issue. Basi hivyo Mungu lazima pale, lazima na nyinyi mkaongeze ongeze mbwembwe. Wabaya wakija kutaka kufanya yao washindwe. Unaweza kushangaa siku ya harusi bwana harusi anamkataa bibi harusi, hujawahi kuona? Ni uchawi tu ule unakuwa.
Mama Salama bwana, sisi tuna wafuatiliaji wengi sana ambao wamekuwa wakiwafuatilia maisha yenu, mambo yanavyoenda. Lakini hata siku moja hamjawahi kuwashirikisha bwana, shughuli zenu mnazifanya tu kimya kimya. Hata siku moja hujasema na nyinyi ndugu zangu, washirikishe kidogo basi watu, waambie kwanza maneno machache, vitu gani, vitu gani nini.
Watoe michango na nyinyi msipende kualikwa kwenye shughuli za watu bila michango. Toa mchango ili uje vizuri usilalamike. Sababu ukitoa hela yako una enjoy. Lakini nisiwakatishe tamaa, karibuni hata msimamie kucha basi.
Unawakaribisha kweli kwa moyo safi, maana watu wana comment tu Mama Salama pambe.
Ni kilo sayona, kilo sayona. Yaani ninavyowakubali mpaka naogopa.
Unawapenda.
Yaani nawapenda mno. Yaani na msikose. Ukiwa na nauli yako tu unakaribishwa.
Huku huku Nyantira.
Umewaandalia kabisa sehemu ni watakuwa VIP au watakuwa kwa regular huko au VVIP kabisa?
Mimi kwangu kutakuwa hamna VIP wala VVIP. Wote mtakuwa pamoja kwa sababu jambo ni la heri, nataka wote msherekee, wote tufurahi.
Bwana, kuna VIP watu kabisa special. Kwa sababu tunajua
Nikifanya hivyo nitafanya ubaguzi kwa majirani zangu, maana wengine ni wa hali ya chini. Kwa hiyo tutakaa tu tusherekee kwa pamoja.
kwani VIP mpaka iwe hali ya juu.
Ndio watu tunavyojua. Wewe utakata tiketi laki na VIP itakuweka VIP kutokana na mchango wako. Kama umetoa 2000 ukakae VIP unatafuta kufa. Maana VIP kule labda kutoka kwa maswapta anaenda kule yale VIP, si unaelewa, kule labda kuna maji, kuna vinywaji mbalimbali. Sasa wewe vitakuumiza, ila mimi sitaki kuwafanyia majirani zangu hivyo, nataka wote washerehekee kwa pamoja.
Unaona hizi shughuli zenu bwana, mnataka kuitana hivi. Unakuta tumeshafika, muziki unacheza, lakini unakuta majina yanatoka tu. Njoo fulani, mnaingizana huko, mtu anapewa kipaji anatoka.
Hatuendi kinamba, ile inakuwa namba yako imetoka. Ila hapa wote watakula, wote wataenjoy na shughuli itakuwa nzuri tu.
Lakini kwa nini huwa mnafanya hivyo? Hii inatokea bwana.
Ule si Uswahili, unajua sisi Watanzania tuna Uswahili. Alafu tuna Uswahili mpaka umepitiliza viwango vya Uswahili. Si mnaelewa? Kwa hiyo Uswahili wetu sisi ndio unaotuponza. Ndio hasa chakula kipo. Na lazima wote waliokuja kwenye shughuli wale, si ndio sheria? Nyinyi mnaitana ndani kinyamsisi, muende mkale nyinyi, mshibe, afu wenzenu wale nini? Yaani nyie mjambe mapovu, mjambe nyama, wenzenu wajambe mapovu. Hiyo ni tabia mbaya. Chakula kama kipo kitolewe watu wote wale, wa enjoy. Wengine kwenye kamati ya vyakula na nyinyi narudi kwenu. Umepewa kamati ya chakula. Wewe ndo muda wote umeshikilia funguo. Muda wote wewe unakaa unaona kazi ya kwenda kudokoa ndizi mbili nyama mbili. Ndizi mbili nyama, ina maana chakula ulipikiwa wewe. Kwamba kisa umepewa kamati tu ya usimamizi, acheni ugaigai.
Sababu unatutrendisha kabla hatujafanya masala.
Na trendisha sasa nishaenda shughuli mbalimbali.
Bwana, kwenye shughuli tusio tunanyimana chakula. Kuna ile bwana unakuta wenzenu tunawekewa tu sinia hapo, wakati wenzetu wanapewa yani zinatoka sana.
Kimoja kimoja. Matokeo yake tatizo la bongo na sahani wanaiba. Shughuli tu ya juzi hapa sahani zimepotea, sahani 12. Mmezipeleka wapi na ni maplastiki hayo? Hebu rudisheni hizo sahani za watu. Chakula umestiliwa ule. Sahani umeondoka nayo. Sahani zenyewe zile zinauzwaga 3 buku. Msifanye hivyo, sahani zimekodishwa jamani.
Kina Mama Khadija hao wanakonea huyu.
Itakuwa maana yeye na mwanae. Wale ndio vibiligizi hatari.
Ka Khadija kwani bado kapo? Niliona kama kamepotea, amesema kanaenda kijijini.
Mimi huyo Khadija namuonea wapi nilivyo busy na haya mambo yangu. Sijamuona.
Okay. Kule kwa kina Juma wanasemaje kwanza? Tulikuwa tunasikia kuna mpango wa mahali, walikuja kukamilisha au ni maandalizi tu, lakini mahali bado haijafikia rasmi.
Mahali bado ndo tunaisubiri, mahali ndo tunataka tufanye hiyo usiku wa vyombo. Basi wafanye haraka nao kuleta hiyo mahali. Msitake tuongee mwishowe muailishe. Leteni hiyo mahali, mambo yasiwe mengi.
Maana mtoto tumetuza.
Hawamuoni kwanza mtoto yuko vizuri tu. Salama unajua hana baya eh? Yuko vizuri kwenye idara zote.
Sio mchawi.
Kama mama yake hapa Chudan Magonga. Sasa yule Chudan Junior. Sinaelewa.
Salama?
Chudan Junior.
Wewe ndio Chudan Magonga senior.
Mwenyewe.
Haya bwana, kwa hili unalionaje kwamba mtu kule katoka kwenye ndoa, si ndoa inaweza ikawa labda na laana laana hivi kwamba inalawama kwa sababu watu wale wameachana alafu mwingine anaenda kuingia.
Hamna laana, hamna chochote. Ndoa ni jambo la heri. Yeye ametoka, mwingine anaingia, hayo ndo sheria ya maisha. Hata mahusiano ya kawaida yasiokuwa na ndoa. Wewe unatoka, mwenzako anaingia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye maisha vipo jamani. Mwacheni mwanangu akaenjoy maisha sasa.
Mama Salama, tumeanza kusikia miaka hii moja ya mafanikio ya binti ni pamoja na kuolewa, yani kwamba kuna mabinti wanapata kabisa stress kwamba hivi mimi nitaolewa kweli?
Afu ni wajinga tu. Kuolewa ni bahati na kuolewa ni kusafisha nyota. Kuolewa ni kusafisha nyota kwa sababu gani? Wewe uwezi ukakaa miaka 800 huna hata ndoa ya ugaigai. Mimi tupu hapa na ndoa zangu za kutosha za hapa na pale. Kwa hiyo huwezi ukakaa ukaishi kwenye hii dunia bila hujatoa nuksi. Kuolewa ni kutoa nuksi. Kuolewa ni kusafisha nyota. Kama Mungu akakujalia umeisafisha basi inshallah.
Unaruhusiwa sasa kutoka.
Mimi hapa hata niseme nisiolewe hata miaka yote. Lakini tayari nilishapita kwenye ndoa zangu mbalimbali.
Kwa hiyo watu wanaokujaga sasa wanatamba bwana tumefanya ndoa fulani kubwa sana sijui nini, like wewe ndoa una wazo nalo sana.
Sina hata mawazo ya ndoa jamani.
Wakuumizi wenzako naona wanafanya kweli, ukiangalia shera aliovaa bibi harusi.
Tena kunikuta kwenye shughuli za watu ninavyocheza kama nalipwa.
Roho safi.
Kilo sayona. Kwanza hapa hapa nikutrendishe kitu ambacho kijui. Hivi soon kuna siku soon ninakuja eh? Soon kuna ndoa hapa imetokea, mtu anasambaza vijola vya mke mwenzio, uliona? Ujue kwamba dunia sasa hivi jamani imesha kusimama ni shuki.
Wewe.
Mke mwenza ndo anatembeza sare, shughuli inakuja soon tu.
Mama Salama.
Amini kwamba mtaani kwetu unajua kila siku sisi toa gambe weka gambe. Yaani bampa tu bampa.
Kwamba roho nzuri kiasi hicho ambako unaweza
Mimi mwenyewe mpaka saa hizi tupu nashikwa na mawazo kama vile nimeunguliwa na nyumba. Ndoa ya mwenzio mimi nikatambaze sare. We, sitaki wa.
sasa unamkaribisha kwenye ndoa au wewe unakuwa umeachika labda?
Ndio maana yake ndio hiyo.
Umeachika wewe alafu
Yeye ndo anaiti mimi namtangazia harusi yake. Huo ni kwamba maajabu mapicha picha.
ndio kuonyesha upendo kwenye.
We, hamna upendo huo kwenye ukewenza babu. Ukewenza ukewenza, upendo upendo.
Wewe unafiki ule si hata kuonyesha unafiki kidogo Mama Salama.
Unafiki sio mzuri sana kwa sababu hatujengi tunabomoa. Kwa hiyo maisha yaendi hivyo. Sasa yeye mimi nimemshangaa sana, sale yeye. Sasa nikajiuliza huyu anayemtembezea sale mbona ndio yule ex wake? Ana roho ngumu mtoto. Nikamwona kwa yule mtoto ana roho ngumu sana. Na anasema wewe na ndio kwenye shughuli nitacheza hatari. He. Kweli dunia imeisha. Dunia imefikia mwishoni jamani.
Sasa sina nyinyi mfanye hivyo hivyo, Khadija atembeze sare za Salama.
Ana roho. Mwenzake anaona yule anajilola chuma. Khadija ana roho. Khadija muda wote roho yake imekaa juu kama mahindi ya bisi. Inafaa kumtatalika. Ndio maana anakonda na mengi.
Ana mawazo stress.
Ma stress ya
Kwa mabinti sasa unaweza ukawashauri nini? Kwa sababu kweli wanakuwa wana stress. Mtu anaona anafikisha bwana miaka 28 sipati mchumba, anaanza kuforce. Labda unaweza kumshauri nini?
cha kuwashauri, ndoa ni bahati. Ndoa sio kwamba wote Tanzania nzima tuolewe na maana watakao kwa masingo mama wakina nani. Yaani sawa sawa wote tujenge, tutapangishana vipi? Mungu hawezi kutupa hela hizo wote babu. Kwa hiyo kuweni na kujibalance. Ushaona mpaka miaka 28 nyota hiyo haijakutokea, tafuta chumba chako panga, na kama vipi oa wewe. Unamwambia mwanaume bwana njoo tuishi ila nkwako. Ukigombana naye unamwambia haya mifuko ile pita hivi. Ina maana tayari wewe ndio umemuoa yule. Msiforce kuolewa, tukoni kama Wahindi. Mbona Wahindi wanaoa wanawake? Maana Muhindi mwanamke ndo anatoa mahari. Kwa hiyo ukiona bahati nyota imefifia, kama vipi kaichukulie, inue, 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 oa wewe. Mambo yasiwe mengi. Sio, mmenielewa?
Hapo watakuwa wanakupata. Lakini kuna wale wanaoendaga hata kwa ganga. Kuna dawa kweli Mama Salama tunaweza tukaosha nyota, mtu aoshe nyota kidogo angalau apate.
Dawa zipo za kusafisha nyota. Zipo vizuri tu. Na nyota inawaka na inakuwa vizuri tu.
Na ndoa inapatikana.
Yaani na maisha yanaendelea. Kwa hiyo watoto sasa hivi wana nyota zao zote giza. Hasa hao wanaokesha vitambaa. Unajua wale wanakuwa kitambaa, labda niwaambie kitu kimoja. Ukungu wachawi wakiwa wako live, wao nyinyi nyota zenu zote wanakuwa wanajambia nyinyi. Unajua wachawi hawapendi mambo ya starehe starehe. Unajua wachawi hawapendi mambo ya nini? Yaani wanaona wale hao waliokuwa kitambaa ndio watajuta. Kwa sababu wao wapo kazini, nyinyi mmekesha. Mnategemea watafanya kazi vipi? Labda wanataka wakaloge pale maeneo ya kitambaa, maana pale kuna wafanyabiashara. Na mchawi yale maeneo yale ya biashara biashara, wachawi ndio wanapenda hatari. Sio anaelewa. Kwa hiyo kweli makini na hivyo vitambaa vyenu. Mnaenda kwa vitambaa usiku, mnarudi mnakutana na mavitu mbalimbali. Kuna majini usiku huo huo, kuna mavitu ya ajabu mnayavaa, ni manuksi tu mnaendelea kujitia, matokeo yake hamuolewi, amfai, afu mnaanza kulia, oh mimi sina bahati. Una bahati gani wewe? Tulia nyumbani kwenu uone kama bahati haijaja.
Kama alivyokuwa anatulia Salama.
Salama alikuwa na mambo mengi. Mimi hadi ile kampani yake inampeka kitambaa yote nimeipiga marufuku kukanyaga kwangu. Sitaki hata kuwaona kwanza. Salamu salamu za kirafiki rafiki sitaki.
Hivi na kale ka mama kale sina kanaweza kaka kanaenda kwenye club kama Mama Khadija.
Kale unavyokuona wewe unakaona kajitu kadogo, kazito kale. Kale katakuwa kanaenda.
Sasa kama kanaenda si ndio kanaenda kuwapa laana watoto wa watu ambao
Na kuwarogea kwa wenyewe hawajui, wanajiachia, wanacheza, kumbe Mama Khadija anafanya yake. Wao wanaona aka tuko na Mama Khadija leo tuko live, wewe. Mama Khadija disco wa nini? Achaneni naye. Na uzee ule, haya anacheza nini? Pale hazipigwi nyimbo za kienga.
Nyimbo zinazopigwa ni hizi mpya za kidigitali. Nyinyi pale mnataka mama Khadija afanyeje?
Okay, Mama Salama, tunapoelekea mwishoni mwishoni, nataka tuzungumzie kidogo hii shughuli ambayo ipo mbele yetu. Kwa nini huwa mnasema mnaenda kuzifunga shughuli?
Tunazifunga shughuli jamani, uchawi upo. Mtu anaweza akambadilisha ufahamu bwana harusi au akambadilisha ufahamu bibi harusi, au eneo la tukio kukatokea kitu chochote cha ajabu. Kama shughuli ilifanyika juzi, bwana, mvua ilinyesha karibia 18,000. Shughuli ilikuwa na mvua hiyo. Tumemuita mtu akufunga mvua, picha linaanza akachukua hela, mvua imetrend vile vile. Akapatikana mwingine saa 2 na inaenda saa 3 ndio mvua inafungwa.
Mama Salama, huu si msimu wa mvua ule lakini.
Inafungwa tu, Mungu anaingiliwa kazi. Kwa hiyo ujue uchawi upo, unaona Mungu anavyoingiliwa kazi yake. Yeye karuhusu mvua baraka. Sisi tena ikaeka tunatafuta mvua ifungwe, mambo mengine yaendelee.
Okay, labda maneno ya mwisho tunapomalizia.
Kwa kweli uchawi upo. Kwa hiyo msitoni tunababa tunatreasure tukaona kama sisi ni wachawi sana, tunapenda. Kwa sababu kila mtu anapenda jambo lake linapofanyika lifanyike, lisimwangushe. Leo hii jambo la Salama likiniangusha mimi, wakina Mama Khadija huko kwao sitakuwa sherehe. Sasa kwa nini kwao iwe sherehe? Mimi ndo ambacho nakipinga na sikitaki. Kuweni makini na maisha ya ndoa, kuweni makini na maisha ya mtaani. Uchawi upo.
Ndivyo tunavyomaliza hivi na Mama Salama. Kama ndio channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kupata kila video tunakuwekea. Asante.